Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo huenda vikawa vimewashangaza wadau wengi huko mtandaoni kutokana na vitu ambavyo amevizungumza Harmonize, lakini ameongea kitu ambacho yeye mwenyewe ameona kwamba kiko sahihi. Issue ambayo ameizungumzia Harmonize bwana ni kwamba wakati ameamua kutoa statement kuhusu issue ya yeye kutokuwa katika mahusiano na mwanadada Malaika baada ya wadau wengi sana kumkalia kooni, kumwandama, kumsema vibaya baada tu ya kuonekana yuko naye karibu. Ni kwamba tunaelewa kabisa kwamba mashabiki wengi sana wa Konde Gang walimind kuona kwamba Harmonize yuko karibu na Malaika, na wakasema kwamba iwapo kama yule ndo mpenzi wake, jamaa anazingua, mwanamke gani ana date naye wa namna ile, ukilinganisha kwamba brand na status ambayo yuko nayo hakupaswa kuwa na mwanamke kama huyo. Sasa Harmonize ameamua kuweka hilo swala clear, lakini wakati anaweka hilo swala clear bwana, amezungumzia tena vitu vingine ambavyo pia vime make headline, ukiachana na kitu ambacho amekizungumza kumuhusu Malaika, ambavyo vitu kuhusu Malaika tumezungumza katika video iliyopita, lakini this time around hapa tunataka tuzungumzie swala la yeye kueleza jinsi gani ambavyo kwa nini, yani ametoa kama vile sababu ambayo imemfanya yeye awe very interested na wanawake wenye shepu. Ni kutokana na kwamba kwa mujibu alivyozungumza, amezungumza kwa lugha ya Kiingereza, lakini ukifikiria vizuri alikuwa anamaanisha kwamba baba yake mzazi pia yupo na interest ambazo yeye yuko nazo, unaelewa? Yani kwamba Harmonize ameweka clear kwamba hata baba yake pia hajafanya makosa katika swala zima la kuchagua mwanamke wa kuzaa naye, yani kwamba akiwa anamaanisha kwamba baba yake mzazi mzee Abdu Kahali alikuwa yuko sahihi kabisa na alituliza akili akachagua mwanamke ambaye yuko na shepu, yani mama yake yeye. Kwa hiyo Konde bwana ametoa appreciation, ametoa shout out kwa baba yake kwamba amechagua mwanamke ambaye yuko na shepu ambaye ni mama yake yeye mzazi, na akaeleza kwamba hiyo pia imemfanya yeye amekuwa akiwa yuko very comfortable. Ni kwamba mama yake alikuwa na uwezo wa kumbeba Harmonize mgongoni bila kuweka mbeleko, yani bila kufunga mbeleko. Nadhani mbeleko utakuwa unafahamu ni ile kanga ambayo huwaga inatumika kwa ajili ya kumbeba mtoto asidondoke pale anapowekwa mgongoni na mama yake. Kwa hiyo Harmonize amesema kwamba yeye bwana alikuwa tu ana relax kwa sababu mama yake yuko na shepu, kwa hiyo hakuwa na haja ya kufunga au kumbeba na mbeleko. Kwa hiyo Harmonize amezungumza hivyo, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wamebaki hoi na kuona kwamba jamaa kweli ni mtu wa vituko, na yeye mwenyewe pia amesisitiza kwamba watu wasimchukulie sana serious vitu ambavyo anaposti, japokuwa wengi huwaga wanachukuliaga serious, lakini hampaswi sana kumchukulia serious, japokuwa yeye mwenyewe pia anajichukulia serious. So hivyo ni vitu ambavyo Harmonize amevizungumza. So nataka hapo msikilize yeye mwenyewe akiwa anaelezea hiyo situation kuhusiana na uchaguzi ambao ameufanya babake mzazi kwenye suala la kuchagua kwamba ni mwanamke gani wa yeye kudate naye au kuzaa naye, ambapo akamchagua mama yake, Mama Konde, mwanamke ambaye yuko na shepu, na ndio maana yeye Harmonize anasema kwamba amelelewa au ameishi akiwa yuko very comfortable. Mama yake alikuwa anambeba bila hata mbeleko, na ndio maana na yeye pia amekuwa yuko interested kufuata nyayo za mshua, na yeye pia anataka mwanamke ambaye yuko na shepu. Na pia akasisitiza kwamba kwa mwanamke yeyote yule hapa town ambaye anatamani kufanya surgery kwa ajili tu ya kuenhance umbile, maumbo, yani kuongezea mwili, kuongezea shape ambayo yuko nayo, Harmonize amesema kwamba akafanye. Yaani kama kuna mwanamke yoyote asijisikie vibaya, asione aibu, asijivunge kwamba eti watu watamdiscuss, watamsema vibaya kwamba shape ambayo ni fake na nini. Harmonize amesema kwamba akafanye kwa sababu kwa miaka hii ya sasa hivi issue ya kufanya surgery ndiyo fashion, yani ndiyo new wave kwa sasa hivi. Kwa hiyo acha wanawake wafanye surgery. Msikilize hapa Harmonize akiwa anamsifia mamake au anamsifia babake kwa kumchagua mamake.
Shout out to my daddy, that was good choice, you understand? Shout out to my daddy, that was good choice, you understand? So I grew up very comfortable, you understand? Like mama alikuwa anaweza kunibeba mgongoni without any mbeleko and I was just feeling good. Shout out to my daddy, that was good choice, you understand? So I grew up very comfortable, you understand? Like mama alikuwa anaweza kunibeba mgongoni without any mbeleko and I was just feeling good.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Na hapa kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba mama yangu ana shepu alinibeba bila mbeleko. Yani mama yangu ana shepu alinibeba bila mbeleko. Alafu hapa akaelezea hapa chini katika caption kwamba Harmonize amempongeza baba yake kwa kumchagua mama yake mwanamke mwenye shepu ambaye alikuwa akimbeba bila mbeleko. Nataka nikusomee comments sasa ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kuzungumza Hayo. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Evansi Mwanga anasema kwamba bwana, kiukweli sijawahi kuona Makonde yoyote yule mwenye akili. Huyu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba huyu jamaa naye bwana hana adabu hata kidogo, hawezi kumsema mama yako kwamba ana shepu. Yani huwezi ukazungumza kwamba mama yako ana makalio makubwa, huo ni upuuzi. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kwa hiyo alianza kupenda kalio la mama yake mzazi, sio kwa ubaya, lakini kuna mtu amekuja kucomment hivyo, anaitwa V_Berry. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba da, bwana, this is too much, sitaki hata kusikiliza tena. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana du, bwana, unaanza kuongelea maumbile ya mama yako, watu kweli hawana adabu. Aha, haya. So kwa kifupi ni kwamba wadau hawajapenda vitu ambavyo kuna watu ambao wameona kama vile haijakaa sawa, yani kitu ambacho amekizungumza Harmonize kimekuwa kiko very controversial au labda kimekuwa na ukakasi kwa namna moja au nyingine. Umeona? Kwa mtu asema bwana Maza akipita Maza akipita ina maana kwamba dogo alikuwa anaangalia nyashi au vipi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana huu ni ujinga, hajawahi kuacha bado. Ehe, kwa mtu anasema bwana bwana hii korosho kweli imezaa. Okay, kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana kiukweli nikiwaambia kwamba huyu jamaa nikisema kwamba mzunde sio kitu kizuri, bangi sio nzuri, mdogo wangu sio nzuri, unaona hiki kilichotokea. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana we jamaa, mbona huna akili? Umeanza kutaja mambo ya mama tena tena mama yako, hebu acha hivi vitu unavyotumia. Kwa mtu ameandika kwamba bangi sio nzuri. Kwa mtu anasema kwamba okay, haya sasa kazi ipo, kitoto kinatamani nyashi ya mama yake. Kwa mtu anasema kwamba da bwana huu walai ni mtihani. Kwa mtu anasema kwamba bwana da bwana huu ni huzuni, bangi zikizidi unaanza kuvurugika akili. Kwa mtu hapa amesema kwamba huyu bwana sijui kama akili yake iko sawa. Kuna mtu hapa anaitwa Mariam Rajabu 157 amekuja kucomment hivyo kwamba anasema huyu jamaa akili yake haiko sawa. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Jamila. Jamila amekuja ameandika kwamba mkiambiwa bangi sio nzuri mnaendelea kuvuta. Umeona huyu kijana anaanza kuweuka. Kwa mtu anasema bwana kiukweli ni kukosa heshima kwa wazazi. Kuna mtu ameandika hivyo. Yaani huwezi ukamfagilia baba yako kwamba amemchagua mama yako ana shape. Mambo hayo. So kwa kifupi ni kwamba kuna in short tu, maana hapa nimepitia comment ziko nyingi sana, na katika hizi comment watu wengi sana wamekuja kuandika kwamba laana, ujinga ni mwingi kaka, bangi mbaya. Kwa mtu anaweza kwamba bwana mama wa watu kaanza kuzalilishwa huku na mwanae mjini. Kwa hiyo kuna watu kwa kifupi ni kwamba hawajapenda kabisa swala ambalo Harmonize amelizungumza. Umeona bwana wadau hawajapenda issue ambayo huyu jamaa ameizungumza kumhusu mama yake mzazi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.